And I just want to welcome you so that we can work together and hold hands and change Africa. Because this is our continent. We cannot run away from our continent, but we can make it better. NeoLife has come, and it is a company that each and everyone can use first to better their lives and to better the community. Tuko pamoja? Mimi kwa majina naitwa Celine Sule. Mimi ni mama, nina watoto pia. Mimi nimeolewa na nina watoto. Na mimi ni chef, mpishi by profession. Hiyo ndio nimesomea, sikusomea hii. Lakini hii ilinipata nikiwa nafanya kazi. Ndiposa nikaitwa venye mmeitwa leo, nije nikasikize. Ndio niweze kuelewa ni nini unaweza fanya, kama kuna kitu unaweza fanya part time ama kwa saa zako za ziada. So wakati nilikuja, nikaketi, nikasikiza, nikaamua kujiunga. Sababu ya kwanza niliamua kujiunga ni kwa sababu nilikuwa nataka time freedom. Mara nyingi tukiwa tunafanya kazi, hatuna time zetu sisi wenyewe. Time zako zote unapatia mwajiri, si ndio? Ya pili nilikuwa nataka pesa ya ziada. Nilikuwa na watoto na nilikuwa naona ile pesa ni kidogo sana. So nilikuwa nataka pesa at least niongezee na ile iweze kunisaidia. So wakati nilikuja nikawa nafanya kazi, nikajiunga, nikafanya kazi miaka 2, nikajiuzulu kule niwe nifanye hapa full time. Kwa sababu kuna kitu nilishaiona. Na hiyo ndio kitu nilisema lazima nitaipigania. Leo tukiongea kuhusu hii fursa, wewe mwenyewe utajiidentify. Ni nini unaweza, kama unaweza, si nguvu iko ndani yako. Mimi nilijipima na nikaona. Kitu ya kwanza ni muhimu sana, hii fursa inatupatia ni afya. Leo hii nyinyi ni wangali wachanga, si ndio? Lakini kuna wakati umri utasonga. Na hiyo wakati ndio utajua ukichukua afya yako muhimu kwa sasa, hata ukifika umri wa juu bado utakuwa na afya nzuri. Na hiyo ndio nilifurahia sana. Ikiwa nilikuja hapa nikiwa na watoto wadogo, kama mtoto wangu wa mwisho alikuwa na miezi 7, leo hii ameingia miaka 6. Na kutoka miezi 7 mpaka miaka 6 sijawahi mpeleka hadi mtoto ni mgonjwa, ako na homa, anakohoa kwenye hospitali, kwa sababu ya haya mafunzo na afya niliyochukua kwa manani, nikaanza kuangalia afya yao. So leo hii tukiongea kuhusu hii biashara, we mwenyewe uta-identify. Ya pili, nimepata pesa, kwa sababu pesa utapata hapa. Nimepata pesa ndio maana nili resign kule nije nifanye hii full time. Na pia nimesafiri. So hii kampuni inakupatia vitu tatu. Na najua hizo ndio vitu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Afya ni namba 1, pesa hata kama ni ya ziada ni ya muhimu sana. Na pia usafiri, ukutane na ule mtu hujawahi ona maishani, sitakuwa ni jambo nzuri sana. So hizo ndio mambo matatu tutayaguzia hapa, na utanisamea nikiweka kizungu kidogo, bora tu nita make sure mmeelewa, si ndio? Yes. So leo tunaanza na afya, na afya kila mtu anahitaji, uwe mdogo uwe mtu mkubwa, unahitaji afya nzuri, si ni kweli? So tunasema your health is your greatest wealth. Afya yako ndio utajiri wako, hivyo ndio tunasema. Invest. Fanya investment katika afya yako. Maana unaweza tafuta hela, si ni kweli? Utatafuta fedha, lakini mwishowe itaenda kwa afya. Nimedanganya? So afya usiwache nyuma. Wakati unatafuta pesa, pia tafuta afya. Mwili wako inahitaji nini? Leo tunaongea kuhusu afya kupitia lishe. Si tunajua mwili inahitaji lishe. Maybe tunapatia mwili lishe yenye sio bora. Leo tunaongea kuhusu lishe bora. So your investment, tunakuja, kuna venye maisha yetu inafaa kukua na kuna venye tunapaswa pia sisi kukula, na hatukuli hivyo. Mimi naongea kwa zile vitu wewe mwenyewe na mimi tunapitia kwa kila siku. According to World Health Organization, wanasema ni lazima ufanye kitu tunaitanga mazoezi. Na mazoezi usingoje daktari akwambie fanya mazoezi. Tuko pamoja? Anza saa hizi ungali mdogo.
Ndio wakati umri utasonga, mwili bado itakuwa na nguvu zake, maana umefanya mazoezi ya kutosha. Na pia angalia weight yako. Kuna kila binadamu hatutoshani, si ndio? Lakini kuna kiwango ya uzito mwili unapaswa kubeba. So ukiona kama hii mwili yako haipasi kubeba uzito fulani, jaribu kupunguza na pia umaintain na exercise. Ya pili, tunapaswa kutumia whole grain. Whole grain ni vitu kama nini? Whole grain ni vitu kama ngano, si tunazitumianga? Vitu kama mchele, vitu kama ugali. Mnakula ugali? Si ndio? Sasa ubaya watu nakula zile vitu zenye haziko sawa, tunaitanga refined. Zile zimeshapitia, wametoa nutrients ya muhimu itulishe mwili. Tunakula kushiba, lakini sio kulisha mwili. Kwa sasa haitakusumbua. Kwa sasa unajua bado ni mdogo, mwili inaweza chukua kidogo itumie. Lakini umri unaposonga utaona umeanza kuchoka. Na hapa pia najua kuna watu wameanza kuchoka. Unafanya kazi kidogo, ukiingia kwenye matatu unaanza kulala, kusinzia. Inamaanisha haulishi mwili nafaka kamili, we call them whole grain. Nafaka kamili inayohitajika kwenye mwili. Na tukiendelea hivyo inamaanisha tumetengenezwa na chembe chembe za mwili, we call them cells. Na hizi cells tusipoilisha na nafaka kamili itafika mahali zinachoka. Na sisi hapa we are made of cells. Let's say hii ndio cell nzuri, inapaswa kuingiza nutrients na kutoa uchafu. Lakini unapokosa kulisha hii chembe chembe, maana tuko na 73 trillion cells. Heart iko na cells zake, ngozi iko na cells, brain iko na cells. Tuko pamoja? Hizi cells zote zinapaswa kulishwa na nafaka kamili ili iweze kutoa uchafu na ingize nutrients. Na tunapokula jinsi tunavyokula leo, inamaanisha cells zetu zinakaa hivi, sisi wote. Haiwezi ingiza nutrients ya kutosha na haiwezi toa uchafu. Ndio maana ukikula ugali kidogo, the next thing unafanya ni kula, kwa sababu cells zimechoka, zimejazwa lakini hazijalishwa. Ni vitu simple kabisa, na ndio zinatusumbua. Tuko pamoja? So tunapoendelea kufanya hivi, inamaanisha mwili inaendelea kukosa nafaka kamili. Haya, kwenye familia, si tunajua watu wanapitia changamoto za afya, maybe umri zao zimesonga, na siku hizi haungojei tufike maybe 70 ama 50. Ukiwa 30 unapata mtu ako na high blood pressure, si ni kweli? Unapata mtu amepata diabetes akiwa mdogo sana. Ni kwa sababu tu chanzo ni haya, maana sisi tumetengenezwa. Unakumbuka wakati tulienda shuleni tunaambiwa sisi ni chembe chembe, yani we are cell. Kama mlifanya biology, we are made of a cell. Inakuanga tu ni kitu kamoja, ka cell moja inaenda ikidivide ikidivide mpaka zifike in trillions. Tuko pamoja? So zikiwa nyingi hivi ndiposa inataka pia ilishwe vizuri. Iende kama maybe yako haija divide kabisa, but bado inaendelea kudivide. Tuko pamoja?
Yeah.
So lazima tulishe na whole grain. Ya tatu ni fruits and vegetables. Matunda tunapaswa kukula 5 to 9 kama ni kidogo kwa siku moja. Zile tofauti tofauti. Wewe niambie kutoka ukue, wacha wakati wengi ulikuwa unalishwa na wazazi. Kutoka ukue mtu mzima unajitegemea. Umekuwa ukikula 5 to 9. Eh? Na imagine mwili inahitaji kila siku na wewe hauipatii mwili kila siku. So wakati umri unasonga utapata sasa hii cell after kuilisha na whole grain unafaa kuipatia what we call protection. Ipatie fruits and patia kinga. Wakati COVID ilikuwa imekuja, watu walikuwa wanakimbilia chakula gani sana sana? Matunda, mboga, si ni kweli? Na hizo ndio vitu zote zinakinga cells. Tuko pamoja? Ndio kitu isiingie kwa hiyo cell, cell ianguke wewe uende. Hiyo ndio kitu walikuwa wanapigania. So ukilisha, ukiprotect cells zako saa hii, hazitakuwa na tatizo hata ukiwa una grow. Because mtu anaweza kuwa ako mzima na ako very healthy, lakini ako zero immunity.
That's why uliona hata wazungu corona ilikuwa inawaangusha. Kwa sababu immunity haijalishi unakula vizuri, unakaa mrembo hivyo. Inamaanisha kinga. Do you have enough protection ku protect the cells zenye uko nazo? Tuko pamoja? Nyingine ni protini. Tunapaswa kukula kidogo sana. Unaona hii triangle inapoenda juu inakuwa kidogo. Protini ni vitu kama nyama, si ndio? Tunaambiwa tukule samaki kwa wingi kama tunaweza, lakini sio hizi samaki siku hizi tunaonanga zimepewa madawa. Unajua kitambo ilikuwa ni samaki fresh, imetoka kwenye fresh lakes, lakini nowadays binadamu tumekuwa wengi, tumeanza kufanya mambo mengi, si ndio? So ujue ni protini gani unatumia. Plant proteins ni nzuri, lakini nyama inatupatia madhara mengi sana tunapoendelea kukua. Tunapaswa kukula kidogo sana, 20 grams kwa siku. 20 grams ni kidogo sana, lakini tunakula kwa wingi. With time unapata hata mafupa zako, mgongo unaanza kuuma. Kwa nini? Kwa sababu imeenda. Nyama ukikula mingi, ile mwili haihitaji inaoza, maana inachukua 72 hours idigest kwa mwili. Unaelewa sasa? 72 hours ni siku 3. Imagine siku 3 na umekula nyama wiki mzima. Hizi zingine zote zinaoza. Zikioza, ile fluid yake inaitwa synovial fluid, inaenda inaanza ile fluid yake inaitwa uric acid, inaenda inakula synovial fluid yenye Mungu amekupatia ya joints. With time unapata unaumwa na magoti, unaumwa na majoints zote. Shida inaanzia hapa. So tunapaswa kukula kidogo sana nyama, lakini tukule samaki, tukule kuku ya kienyeji, tukule zile plants kama marage, dengu, those ones, hizo ni nzuri. Alafu ile kitu kingine tunakula kwa wingi na tunapaswa kukula kidogo ni fats and sugars. Si tunapenda soda? Si tunapenda sana? Sukari, si ndio? Tunaweka kabisa. Kwanza ukienda kwenye hoteli umeletewa, si unaletewa tu wewe uweke yenye unataka. Mwingine anaweka 4, vijiko 4, si ndio? Tunapaswa kutumia kidogo sana mafuta na sukari. Ile soda ndogo ya 300 ml imebeba 13 teaspoons. Ukikunywa siku moja sio mbaya. Imagine umekunywa kutoka umri ya 25 to 50 ukiwa tunakunywa. Wewe uniambie kama hiyo mwili ita withstand. Itakuwa imeisha kabisa. Sasa kama unaweza wachana na sukari, uachane na masoda, itakuwa ni vizuri sana katika mwili yako. Na utumie mafuta kidogo sana. Kama unapenda mwili, unataka kuishi muda mrefu. Tuko pamoja? Kwa sababu unaona hile tunapaswa kula kidogo, ndio tunakula kwa wingi. Tukienda tunataka chips, tunataka kuku, broiler, si ndio? Si ndio tunanunua ukiwa na pesa? Umekula lunch, umeshiba, unaenda. Lakini hujui ile madhara inafanya kwenye mwili. So tukisema mambo ya afya, ukiangalia afya yako vizuri, hautakuwa mgonjwa. Lakini ukineglect hiyo mwili, mimi naambianga watu, hiyo ndio gari unayo ya kukufikisha mahali unataka kufika. Usipoangalia gari yako, upeleke kwenye service, uiangalie vizuri, hiyo gari haitafika safari. Na ni wewe tu, hakuna mtu mwingine anaweza beba hiyo gari, ni wewe mwenyewe unaweza beba hiyo gari. So wewe ukiangalia hiyo gari yako nzuri, itafika safari na itakufika salama. That one niko sure. So hivi ndio tunapaswa kukula, lakini hatukuli hivyo. Ngoja tu kidogo tu. Unaona 95% ya population ya the whole world tuna lack nutrients. So usiseme wewe huja lack nutrients. Tuko pamoja? 95% ni namba kubwa. 75% tuna consume the incorrect food. Tunakula tu. Si mnaona venye nimesema? Tunakula vibaya. 75%. Au jijue uko wapi. Sasa ona huyu kijana. Tumwangalie vizuri sana. Si hivi ndio tunakula? Eh? Ukiwa na pesa kidogo, si ndio? Maana pia hatuna time ya kwenda kupika, si ndio? Na iko. Si hivi ndio tunakula? Wacha nikwambie, ukikula hivi, triangle yako haitakaa hivi. Itakaa hivi. Itaangalia chini. Yale unapaswa kukula kidogo ndio unakula kwa wingi. Na hii itatuma maisha yako iende chini with time.
That's why unaonanga mtu anafika umri fulani, badala kuwa na afya mzuri, afya inarudi kwa sababu triangle yake inaangalia wapi? Chini. Ukitaka kuishi maisha mazuri, lazima uzingatie haya. Triangle yako ibaki ikiangalia juu. Na ndio tunajua hatuwezi. Tukiendelea kukula na triangle yetu inaangalia chini, mwili inaanza kuattract maugonjwa. Ukisikia mtu ako na kansa leo, haijaanza leo, si ni kweli? Imeanza kitambo sana. Kwa sababu sisi wote tunapoketi hapa tuko na cancer cells. Si nimeongea mambo ya cells? Na hizi cells zetu za cancer zinaproduciwa after every 20 days. Unaona sasa? 20 days, leo ni tarehe 25. Count from today, next 20 days cancer cells zimeproduciwa. Ikipata unakula sukari kwa wingi, mafuta kwa wingi, zile vitu cancer cells zinaweza nini feed on, zitakuja zianze kugrow, then zina hide. Because mashini za cancer haziwezi detect cancer cells zikiwa kidogo. Lazima zikuwe in millions ndio utasikia uko na cancer. But leo umeketi hapa umejua ukweli. Mbona usiwache zile vitu zenye zinalisha cancer cells? Because mara siku nyingine pia utakuja to learn that how do we keep our body ikuwe in alkaline state, isikuwe in acid. Acid inakuja kwa sababu ya hizi chakula ya kisasa. So lazima tuweke mwili yetu ikuwe in alkaline state, ndio kitu yoyote kama ugonjwa hizo ma cells, bad cells zikufe. Are we together?
Yes.
So hiyo ni topic for another day. So mwili inaanza kuattract ugonjwa mingi kwa sababu tunalisha mwili vitu hazifai. Na ndio maana unasikia hatupatangi ugonjwa moja sisi wote, si ndio? Ina depend wewe unalisha pande gani wa mwili, si ndio? Na ujue tuko na 5 organs katika mwili zetu. Moja ikiharibika, zile nne zitakuja ziharibike because they are all connected. Ndio maana ukisikia mtu amepata diabetes kidogo kidogo amepata si zote ziko kwa organs different. Sasa unaelewa sasa?
Yes.
So umeona health ni muhimu sana. So tunakuja kuambia, according to World Health Organization, we have a solution in this company. Inaweza katusaidia. Uchukue usichukue, hiyo ni uamuzi wako. But according to World Health Organization, wali predict that 2020, 3 out of 4 deaths, yani watu wakikufa wanne, watatu watakufa na ugonjwa inaitwa chronic diseases. Hizi si ugonjwa wa kuambukiza mtu. Hizi Wakenya wanaendanga kwa shamba wanamwaga dawa mingi, dawa mingi kwa mboga wanawaletea kwa soko, si ndio? Si tunakula chakula moja? Hatujui. So walikuja wakasema tunaweza fanya kitu ili mwili iendelee kutusaidia. Na wakakuja na bidhaa. Remember tulikuwa tunaongea kuhusu triangle. Walikuwa wanajaribu kuaddress hiyo triangle kupitia kwenye exercise. Niliwaambia mambo ya exercise. Then whole grain, nafaka kamili, nikakuja kwenye fruits, protein na nikakuja kwenye fats and sugars. Si ndio? Sasa hii 3NN ina address nafaka kamili. Tuko pamoja? Hizi ni lishe kabisa. Hii ni mafuta ya rice, mafuta ya wheat na ni mafuta ya ngano. Si mnayajua? Lakini ukiambiwa uchukue rice na utoe mafuta, utaweza? Kwa sababu ile tunanunua already hiyo mafuta ishatolewa, haipo. Wewe unakula kushiba lakini hauipati hiyo nafaka kamili. Tuko pamoja? Inaitwa refined. So wamekuja na 3NN. Wanasema jaribu kukula vizuri, usikule vibaya ati kwa sababu unatumia bidhaa. Tuko pamoja? Kula vizuri, lakini ile kitu uwezi pata kwenye soko, kuja ukanunue 3NN, utumie wewe mwenyewe, ijazilie ile pengo. Ni hiyo tu, hakuna mambo ingine. Ndio gari yako iendelee kukua sawa. Ya pili, tukakuja, nitarudi nyuma kidogo. Ya pili nataka kuaddress, let me just go ahead and see so that I can address well. Ndio understand, nitarudi nyuma. Let me address this kupitia the product, then I'll show you.
Hapa tunakwambia kwa physical activity, tafadhali jaribu kufanya mazoezi. Si ndio? Si gari lazima afanyiwe service? Si mwili yako service yake ni exercise? Si ndio? Hata kama ni dakika 20 tu kwa siku ni nzuri. Then uangalie weight yako. Tunaitanga BMI. Then kwa nafaka nimewambia tunatumia whole grain. Tunakula vizuri lakini tunatumia whole grain. Ya tatu tunatumia product moja inaitwa carotenoid. Carotenoid ni matunda kwa wingi na ni mboga kwa wingi. Imewekwa kama capsule. I don't know, we don't have it here. Imewekwa kama capsule. Walijua hatuwezi kula fruits 5 to 9 kila siku. So wakasema si unaweza tumia capsule moja, utumie matunda kama 4 ama 3, lakini uongeze na capsule moja, si imejaza lilo pengo. So hii walikuwa naangalia kujaza lilo pengo ndio mwili iendelee kupatia service. Nyingine ni protini. Tunaambiwa kula protini nzuri, lakini kama hauwezi, tumia product inaitwa NutriShake ama NeoLife Shake. Ni venye ziko hapa ningeonyesha physically, but ziko kwenye kampuni. Tuko pamoja? Hiyo ni complete protein yenye mwili inahitaji. Alafu for fats and sugars tunahitaji product inaitwa omega 3 salmon. Itatoa zile cholesterol mbaya tumekuwa tukikula na itupatie cholesterol nzuri ile mwili inaweza tumia kutusaidia. So hizi ni bidhaa zimetengenezwa kwenye hii kampuni kutusaidia sisi. Wakati nilikuja na nikaelewa. So unaona kama hii ndio salmon. Tuko pamoja? Na kuna TNN na kuna carotenoid. Hatuna product zote kwenye picture cha hizi, but zote zinawekwa kwenye hii pack inaitwa Provitality. So hapa inawekwa salmon, inawekwa TNN, inawekwa omega 3 na inawekwa multimineral and vitamins yenye mwili inahitaji. So hizi bidhaa kama hizi unaona boosting memory, hizi zimekombainiwa pamoja. I was reading a magazine yenye imetoka kwenye kampuni yetu this December, and they have talked so much concerning CoQ10. Tunajua ya kwamba heart zetu ni muhimu sana katika mwili, si ndio? Na ndio inafanya kazi muhimu sana, si ndio? So ukipatia heart yako CoQ10, so unaona hiyo inasaidia na cardiovascular health, brain health, inasaidia muscles, si ndio? Hii product ukitumia hata mara 3 kwa mwaka, nakwambia hakuna siku utakuwa na tatizo la moyo. That is CoQ10. Unaelewa? Ukicombine na omega 3, hakuna siku utakuja kukua na tatizo la moyo, kwa sababu umeanza kuiangalia moyo wako wangali mdogo mpaka ukuwe mtu mzima. Bado ukiwa mtu mzima, bado heart yako itakuwa ina beat kama ya mtoto, kwa sababu unaipatia the right nutrients. So hii, for example, mtu anasumbuliwa sana, haelewi masomo, anaweza tumia hii combination ya memory kuboost memory. Ama mtu anasahau, si kunafikanga umri mtu anasahau kabisa, hata nyanya zetu wa mama zetu, si ndio? Mpatie hizi, memory yake itafanya nini? Itarudi. Unalisha memory. Eh? So hii ndio tukilisha, tukiangalia kwenye triangle ile nilisema, na hii Provitality imebeba, si unaona hizo nne? Imebeba TNN hiyo ya green, hiyo ya black ni carotenoid, hiyo ingine ni omega 3 na multi minerals and vitamins. Zimewekwa kwenye sachet na ni ya 30 days. So sachet moja kwa siku mpaka siku 30 ziishe. Na this is what itafanya kwenye mwili yako. Itakupatia abundant energy. Hautachoka ukienda kulala na hutachoka ukiamka. Hiyo ni kitu moja itakuhakikishia. Itakuboost immunity yako. Tumeongea kuhusu immunity, healthy joints, si ndio? Youthful skin, si unataka kukaa vizuri, una glow, usizeeke ati zinaanza kusag. Angalia saa hii. Heart health, brain function, clear vision, antioxidant protection na optimal cellular protection. Hizi ni vitu zote ukitumia hiyo bidhaa inaitwa Provitality utapata hayo yote.
Ukiangalia hapa tuko na testimonies za watu. Na hii biashara sio ya wewe peke yako. Tuko pamoja?
Yes.
Kuna watu already wako na shida. Washapata diabetes, wako na high blood pressure, wako na cancer, si ndio? Tunataka kuwasaidia. Tunataka kuonyesha that kuna kitu tumesoma na inaweza kawasaidia. Ukiangalia hizi testimony, kama huyu alikuwa na diabetes. Na kupitia kutumia hizi bidhaa, moja alitumia inaitwa Botanical, aliweza kuovercome challenge ya diabetes. So tunaweza saidia watu wakiwa na shida za sukari. So ukisoma hizi vitu zote, hata ukiwa na painful joints, you'll be able to use the products na reverse. Are you together?
Yes.
Ni kama tu gari ilikuwa imestop juu mafuta ilikuwa imeisha, ukaipatia mafuta, sitaanza kukimbia. Ni hivyo tu, mwili ilikuwa imenock mahali, umeipatia lishe bora, imeanza kufanya kazi yake. So it is just that. So hizi ni testimonies. This lady used to weigh a lot of weight, alikuwa overweight. Tuko na bidhaa, mtu akiwa overweight anang'ang'ana, tunaweza msaidia a lose weight the right way na akae poa. So these are stories. That is the botanical, inasaidia watu wenye wako na diabetes, wale watu wako na high blood pressure. We have products tunaweza wasaidia. So hizi bidhaa tunapozitumia pia tunasaidia wengine. Tuko pamoja? Na tukisaidia wengine, sasa tuko kwenye biashara. Kuna za watoto. Si hata watoto wetu, nimewaambia watoto wangu sijawapeleka hospitali. Moja ya bidhaa wanatumia hata nanunua hii leo imeisha ni Vita Square, VitaGuard, Omega 3 na vitamin C. We call it chewable all C. Hizi bidhaa ukipea mtoto mwenye ako na mtoto, mtoto hatakusumbua. Katika hii ofisi yenye tuko na hizi bidhaa zote. Zinafanya kazi vitofauti. Hizi ni lishe. Kila kitu imewekwa hapa. Mbegu ya malenge, nyanya, karoti, kila kitu iko hapa. Tuko pamoja? Kwa sababu kila chakula kuna kazi inafanya. And that's why hii Provitality imebeba different fruits and vegetables. Tuko pamoja? Na hizi vitu zote ndio tunatumia sisi kama members wa Neolife kutusaidia kufanya biashara. So saizi nataka kuongea kuhusu biashara. Nimeongea kuhusu afya. Afya ni wewe mwenyewe. Angalia gari yako, itengeneze, patie mafuta ya kutosha, peleke service, gari itakupeleka mahali unataka kwenda. Lakini ukiona gari yako inakupeleka vizuri, si hata wewe utapatia jirani umwambie kweli hii gari yangu haijanipatia tatizo. Tumia hii na hii na hii, hata wewe gari lako ikae sawa. Si ndio? So hivyo ndio tunafanya ili watu wajue kuna vitu tunaweza tumia bidhaa ili mwili itusaidie, na hata kama uko na shida itaweza kurevise your condition. Na ndio maana nataka kuita one of my colleagues atuonyeshe hizi bidhaa tunazitumia vipi kutengeneza pesa. Nani anataka kutengeneza pesa? Kama hutaki pia ni sawa. Angalia afya, si ndio? But if you want to make money, kuna pesa kupitia hizi bidhaa, na sio pesa kidogo. It is a lot of money. Lakini tunataka kujua tunazitengeneza vipi, sio kuchukua kwenda kuuza. Tuko pamoja? Si uko busy na uko na kazi zingine? We work smart. Na pia sisi ni kampuni kubwa, hatutaki kuonekana huko nje kati yetu tu ni kwenda ati nakuuzia hii ni ya diabetes, nani atakusikiza? Hakuna, si ndio? So we work smart na tunaelezea watu, tunafundisha watu jinsi tunapokufundisha na mtu mwingine pia aweze kuelewa na achukue hii fursa. Si first tunaangalia gari yako kwanza, ndio angalia ya jirani, si ndio? So please nisaidie, ni welcome one of my colleagues akuje atuonyeshe how do you make sense. Before that, I'll just show you a few like the skin. Hizi ni za skin, kutengeneza tu ngozi. Hii ni ngozi ya baba, ngozi ya mama. Sisi wote we want to have a good skin, si ndio? Hizi ni za kuosha. Kuosha tu, unataka nyumba yako ing'are. Na usitumie kemikali. Si mnajua kemikali inatumiza sana? So hizi zote hazina kemikali. Hiyo ndio uzuri ya kampuni yetu. Hizi ni areas unaweza tumia LDC, Super 10 kuosha. Pia kuosha manguo. Watu wengi hawataki kwenda kuosha manguo juu inachukua time nyingi. Hii unaenda tu na soak, Unapatia masaa mawili matatu, unaenda unatoa, una rinse, umehang. Hakuna kusugua. Maana kazi ya sabuni ni kuosha. Mbona tunamsaidia kuosha? So hii inaosha yenyewe. Inakupatia kazi rahisi. So ikikufanyikia wewe, utaambia mwingine. Tuko pamoja? So ni sabuni nzuri sana. Tuko hapa na mbolea that is Supergrow. Supergrow is moving Africa in terms of agriculture. Hii itatupatia pesa na bado itasaidia wakulima wetu wapate zaidi ya 3 times wakitumia Supergrow. So kama wewe unajua mtu mkulima mama mahali popote in Africa, learn kuhusu Supergrow na share Supergrow na watu wote, kwa sababu shida yenye iko Afrika, chakula ni kidogo. Tuko pamoja? Mvua ni kidogo. Sasa tunang'ang'ania ile kidogo yenye iko, haitutoshi. Lakini tukitumia Supergrow, tukielezea farmers wata produce enough, there will be enough food, na itakuwa ni chakula yenye haina kemikali. Si hata wewe utafurahia umechangia kuproduce food katika nchi yako yenye haina kemikali. So sisi wote tunapaswa kushikana mikono, tueleze our farmers across Africa ndio tu produce chakula yenye haina kemikali mingi. Kwa sababu hii bidhaa inaitwa Supergrow itapatia farmers. Kama ile shamba alikuwa analima ilikuwa inampatia gunia moja, akiongezea Supergrow itampatia gunia tatu, hajaongeza shamba. Tuko pamoja? Kwa sababu ya jinsi imetengenezwa. Na tuisha learn more kuhusu hizi bidhaa tunapoendelea. So hizi ndio areas, ni kwa kila kitu. Hata flowers, hata nyasi mtu akiwa nayo kwake unaweza tumia Supergrow. So huyu ndio Jerry Brassfield, alianza hii kampuni in 1958. Kampuni ikakuja in 1996 in Kenya and East Africa. In South Africa ilikuja in 1971. And today some of you are hearing about NeoLife for the first time. And I just want to welcome you so that we can work together and hold hands and change Africa. Because this is our continent. We cannot run away from our continent, but we can make it better. NeoLife has come, and it is a company that each and everyone can use, first to better their lives and to better the community. Tuko pamoja? And for you to succeed in NeoLife, you need a dream. Kama una ndoto tafuta, sio ile unaota usiku. Ni ile kitu unataka kufanya. Ya pili, have a desire. Tamani sana, mimi nataka kubadilisha maisha yangu. Take action. Leo tutawafundisha, wewe mwenyewe uamue, si ndio? Believe in yourself that mimi naweza. Kama mimi Celine nilibelieve na naweza. Tuko pamoja?
Yes.
And then have patience. It takes time, but it's worth the patience. Are we together? So please welcome me. Help me to welcome this young man called Fred. He just came as 19. Kuna mtu wa 19 years of age hapa? Hakuna. Yeye aliingia kwa hii kampuni akiwa 19 years of age. Akiwa university, ameingia first year. And after the university, he has never looked for a job. He'll talk about himself. But I really admire him because he saw something as a young person and he took it wholeheartedly. One thing that our company doesn't do is to say that you never went to school, we don't want you. No. Everybody is welcome. Whether you went to school, whether you never gone to school, you are welcome in NeoLife. Are we together? As long as you have a dream and you know you can take action and change your life, that is all NeoLife needs. Are we together? So please help me to welcome none other than Mwirigi to take us, to show us how we can make money. He has made money. He drives a good car. You will see his car here. Are we together? Okay, 1, 2, 3.